Mwanzo sura ile ya pili aya ya 21 hadi 25. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et renferma la chair à sa place.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Et l'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme et il l'amena vers l'homme.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
22.
na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Et l'homme dit, voici cette fois-ci qui est os de mes os et chair de ma chair, on l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Nitaka kuzungumza kidogo kuhusu haya maneno matatu. Ndio umuhimu uko katika maneno haya matatu. Huu mstari wa 22 unasema kuacha. Mwanamume au ndugu lazima aache familia yake, wazazi wake, ambatane na mke wake. Bwana bariki sana. Sasa mwisho anasema hawatakuwa watu wawili, kitakuwa ni kitu kimoja. Kuacha, kuambatana na kuwa umoja. Maneno mazito katika ndoa. Bwana bariki sana. Muda si mrefu hapa tutaenda kwenye sherehe. Yaani inaonekana ndugu Yusto na dada Ruth walikuwa tu wanapita, walipitia kwenye familia fulani, walilelewa. Sasa hapa wanachana na familia kabisa. Bwana bariki sana. Hapo inaonekana kwamba ndoa inahusu watu wawili na watatu ni Mungu, sio wazazi. Na nikiongeza wane ni mchungaji. Ndio wakiwa na shida lazima waone mchungaji, sio wazazi. Ndio wazazi wakiingiza tu mkono au mguu kwenye mambo ya ndoa, basi hiyo ndoa itaharibika. Ndio maana Waebrania 13 mstari ule wa 4 nasema hivi. Waebrania 13 mstari wa 4. 4. Que le mariage soit honoré de tous
Ndoa na iheshimiwe na watu wote,
et le lit conjugal exempt de souillure,
na malazi yawe safi,
car Dieu jugera les impudiques et les adultères.
kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Kila mtu kuanzia wanandoa, wazazi hadi sisi wachungaji. Mimi wakati nilianza kuposana na mke wangu, kwanza familia yangu ndio ilianza. Huyu mwanamke hakufai. Aliyechagua ni mimi, aliyeona ni mimi. Wao wanaanza kwamba hakufai. Ikaanza ni mapambano, nikamlilia Mungu. Mungu anajibu maombi. Wote wakabadilika. Ah, mimi si mnasali, si wanduku, si mnaamini ujumbe. Ah, endeni na mambo yenu. Wakasalenda. Wakati wanasalenda kwangu, ndugu zake na dada wakamgeukia. Huyo kijana hakufai. Akapitia na yeye kule nilikopitia. Sasa itakiwa sasa muombe Mungu amthibitishe kama ni chite au la. Sasa ule wakati nikaenda kumwona mchungaji mmoja kashalala, akanishauri hivi. Unaona kwenye ndoa usifate ushawishi wa wazazi, Usifate ushawishi wa mchungaji hata marafiki zako, kwani kule chumbani mtakuwa hakuna mtu atakuwa kule, mtakuwa wawili. Kwa hiyo ni wewe na Mungu. Ndio maana aliyosema hivi, omba, muombe Mungu mpaka urizika kwamba amekujibu ni huyu na akuthibitishie. Bwana bariki sana.
Amen.
Vitu vitatu: kuacha, kuambatana na kuwa mmoja. Maneno mazito katika ndoa. Bwana bariki sana.
Amen.
Ndio maana naongea tu kidogo katika maswali na majibu namba 3 ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 64 asubuhi. Hii ni swali tunalijua wote, lakini kuna kitu nafukuzia huko. Swali namba 342 na paragraph 150. Nous, nous avons été mariés il y a 21 ans
Tuliozwa miaka 21 iliyopita na hakimu.
par les juges de paix.
Je, ilikuwa kosa?
Huyu ni ndugu, lakini kabla kuamini neno walifunga ndoa yake serikalini. Bwana abariki sana. Sasa hapa kashaamini ujumbe, ndio anamuuliza nabii, eti ndoa yangu tulifunga kule, nisamini ujumbe, eti ni makosa au nirudie tena? Nabii anasema hivi, oui, c'est une erreur de votre part.
Ndiyo, ilikuwa kosa kwenu kufanya hivyo.
Hein? It is very clear. Mwaminio, ndoa yako huwezi ukapeleka serikalini kule. Kwa bahati nzuri, serikali anapatia kanisa ambao wanausajili mamlaka ya kufungisha ndoa. Hiyo ni neema kubwa kwa Tanzania. Sasa anasema l'endroit où toi se fait le mariage, c'est dans la maison de Dieu.
Ndoa ni ya nyumba ya Mungu.
Na hapa anasema hivi, wewe ndugu mlioana huko ulimwenguni ukaja kuamini ujumbe. Sasa unakutana na kitu halisi. Hebu fanya jambo fulani uendane na ujumbe. Ndio unaweza ukarenew viapo kiujumbe, sio vile ulivyofanya. Saa zingine mlikosea, ujumbe utakuweka vizuri. Ndoa ni ya nyumba, mais puisque vous êtes effectivement mariés,
Lakini kwa kuwa mmeoana,
voici à quel moment vous êtes réellement mariés.
hapa ndipo mnapooana hakika.
Vous êtes mariés quand vous avez échangé des serments.
Mnaoana mnapowekeana nadhiri ninyi kwa ninyi.
Kwetu sisi waaminio wa ujumbe ni nadhiri, ni kiapo unachokula na yule ndugu, sio hapa. Hapa sisi tunashuhudia tu kile mlifanya ni wawili huko pembeni. Bwana abariki sana. Hii hapa mnarudia yale mliambiana, na nadhiri ni maneno ya ahadi. Makubaliano. Natoka kwa mfano kadogo hapa kwamba dada saa zingine alizaliwa peke yake. Ni mtoto wa pekee kwa wazazi wake. Sasa yule atakayenioa mimi nitazaa watoto 10. Ili niokoe wazazi wangu, niokoe familia. Sasa wewe na wewe kweli waliwazaa wengi, wanasema naona tulisumbuka kweli, tuko 10 kwetu, ibidi nizaa watoto 5. Hakuna kuelewana, ibidi mupate mwafaka. Ndoa ni mkataba. Ibidi mkubaliane mambo kadhaa ndio ndoa. Sio tu unanipenda ndio. Kuna vitu vingine vitajitokeza huko mbeleni vitawaletea shida. Ndio hapa nabii anasema ndoa kwetu sisi, mkishambiana tu yale maneno basi mnaoana, ila hamwezi kuishi kama mume na mke, ibidi mimbara iwaruhusu. Ndio maana anasema hapa kwamba quand vous êtes promis l'un à l'autre que vous allez vous marier et vous épouser,
Mnapoahidiana ninyi kwa ninyi ya kwamba mtaoana,
le juge de paix pourra vous remettre un contrat qui permet de vivre ensemble légalement comme mari et femme, sans vivre en concubinage.
hakimu anaweza kuwapa ninyi cheti. Hayo ni mambo ya kisheria ya kuishi pamoja kama mume na mke bila kuwa mwanamume wa kimila au mwanamke wa kimila.
Ila mshaoana, ila sasa muishi kihalali, ibidi tuwape cheti. Mwishaoana. Bwana abariki sana.
Ndio hapa sasa wale ambao hawaamini katika usajili wajitazame kwanza vizuri. Sisi hatuwezi kupinga serikali na hakuna nchi ambayo inaweza ikaongozwa bila sheria, si ndio hivyo? Ibidi tuombee madaraka yaliyopo. Bwana abariki sana. Sisi ni Wakristo. Kwa hiyo ndoa na nyumba wa Bwana, na mlioana wakati mlibadilishana yale maneno ya ahadi. Bwana abariki sana. Ndo kwenye ujumbe Le lieu d'adoration que Dieu a choisi du 20 juillet 65, paragraphe 63.
Mahali alipopachagua Mungu pa kuabudia, wa mwaka 65 mwezi wa pili tarehe 20, paragrafu ya 63.
J'ai dit, mais vous n'avez pas pu passer par la rue, la prendre et lui dire,
Nikasema, lakini hukupita kamwe mitaani na kumchukua na kusema,
viens avec moi, John.
njoo Jones.
Il a fallu qu'elle devienne d'abord par une cérémonie
Ilibidi kwanza apitie katika
de mariage,
sherehe ya harusi,
un Jones, Simon,
na Jones kama hakuipitia,
vous vivez dans l'adultère.
unaishi katika uzinzi.
Ah, ndio hapo. Ndio maana ibidi ipitie kwenye sherehe. Sherehe ndio hiyo, tutaanza muda si mrefu. Bwana abariki sana. Kama wewe hamujapitia kwenye sherehe, sio mimi. Anasemaje? Mnaishi vipi?
Katika uzinzi.
Sio mimi. Bwana abariki sana. Hii pete inafanya hawa wengine wote wakiona tu wewe au dada, ona ni mali ya mtu. Na kama huna na pete, we bado uko sokoni, watakusumbua. Bwana abariki sana.
Amen.
Na anaendelea anasema hivi, si vous êtes baptisé dans n'importe quelle autre manière que le nom de Jésus-Christ,
Na kama umebatizwa kwa njia nyingine yoyote isipokuwa katika jina la Yesu Kristo, ni ubatizo wa kizinzi
c'est un baptême adultère qui ne se trouve pas dans la Bible.
ambao haumo katika Biblia.
Et ensuite, tout ce que vous faites en parole ou en acte,
Basi kila mlitendalo katika neno au kwa tendo,
faites-le au nom de Jésus.
tendeni yote katika jina la Yesu.
Après ça, c'est ce que vous faites.
Baada ya jambo hilo utendalo,
Vous devez d'abord prendre le nom de Jésus.
bali ya kubidi kwanza uje katika jina lake.
Ndoa yoyote ya mwaminio lazima ipitie kwenye sherehe. Bila hiyo wewe unaishi katika uzinzi. Bwana abariki sana.
Amen.
Ndio kwenye sherehe tutatamka jina la Yesu na tutawaruhusu mwende mkaishi kama mume na mke kihalali. Bwana abariki sana.
Amen.
Ila tunajua hawa hapa kwetu tulifundisha hatua tano za ndoa za mwaminio. Ni kama hatua tatu za neema. Ili upokee Roho Mtakatifu, ibidi kwanza kuhesabiwa haki hapa mimbarani, unamkubali Yesu kama Mwokozi wako. Hatua la pili ni utakaso, ni neno. Kadri unasikia neno litakutakasa, zile tabia zote chafu zitakuondoka. Bwana abariki sana. Ndio hapo unakuwa chombo safi cheupe, Mungu anashuka sasa kukijaza Roho Mtakatifu ndani yako ili uanze kazi. Na ndoa pia Mkristo ina hatua tano, ni lazima uzifuate. Kwanza maamuzi ya kwamba ni huyu dada tu, hakuna mwingine. Bwana abariki sana. Na cha pili ni kuposana urafiki, kujifunza tabia ya mwenzako. Ibidi muwape muda waanze kuongea wao wenyewe, wakubaliane. Na hatua la tatu ndio hii. Bwana abariki sana. Hatua sorry, nimekosea mahali fulani. Hatua la baada ya kuposana kunakuwa ahadi, engagement. Baada ya engagement ndio sherehe hii. Sherehe sio ya kule ukumbini, ni hii. Bwana abariki sana. Kinachohalalisha ndoa ni mimbara. Haijalishi mchungaji anaweza kufungisha kwenye ofisi au kwake nyumbani au nyumbani kwa hao vijana. Anahalalisha ndoa ni mchungaji anayejulikana. Bwana abariki sana. Na hatua la mwisho ni fungati. Bwana abariki sana. Sasa hapa nabii anasema ibidi ipitie huko. Sasa sikia, kama ndoa yenu, ndio maana kabla ya kuja hivi tunaongea kwanza na vijana tujiridhishe. Bwana abariki sana. Tujiridhishe kwanza kabla ya kufanya hivi. Kwa nini? Ndio kama mwisha vurugana hapa ndoa hatufungi.
Sikia kile nabii anasema katika ujumbe kizazi cha kanisa la Efeso, ni ujumbe ulihubiriwa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 60, paragraph 121. Qu'il ait la première place.
Kuliweka jina la Yesu Kristo juu ya kila kanisa,
Quoique, a dit la Bible, quoi que vous fassiez en parole ou en acte, faites-le au nom de Jésus-Christ.
juu ya kitu kingine chochote, kuacha liwe la kwanza mle ndani.
Twende.
Lolote. Biblia ilisema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo lifanyeni lote katika jina la Yesu Kristo.
Si vous célébrez un mariage,
Hiyo ni kweli. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Ukifunga ndoa, ukimwoza mtu, endapo huwezi, kama wote wamevurugika sana katika ndoa zao,
Kuvurugika ni kwamba muisha juana kimwili kabla kuruhusiwa na mimbari. Unasikia bidada? Kaa mbali. Ukija kudanganya hapa utaumbuka muda si mrefu. Sisi ni binadamu lakini Mungu anaona. Ndio maana mkishafanya hivyo siwezi tena kutamuka ya kwamba na waruhusu sasa mwende mkaishi kama mume na mke. Mwisha fanya ile tendo. La msingi mimi nasahau tu, nendeni mkaishi. Mwisha jiruhusia ni wenyewe. Malizia hapo tunasema.
usiwaunganishi hata kidogo. Mnaona? Kama huwezi kusema kwa njia huru, ninawatangaza kama mume na mke katika jina la Yesu Kristo, waache waende.
Ili ni neno na tulishawahi kufanya mambo kama haya kwenye ujumbe huu. Bwana awabariki sana. Sasa mnaona dada hapa ameingia amenifunika. Hiyo ina maana. Tuchukue Mwanzo sura ile ya 24 aya 64 hadi 67. Sorry. Sorry. Okay. Rebecca leva les yeux et vit Isaac et descendit de son chameau.
Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia.
Et il dit au serviteur, qui est cet homme
Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu
qui vient dans le champ à notre rencontre?
aliye ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela yake akajifunika.
Akajifunika. Na kwamba sasa anakuwa kiwiliwili, hana na kichwa. Kichwa chake ni mume wake. Kwa hiyo kiwiliwili kilikuwa kinaenda kwa mume wake kichwa. Ndio hivi tulivyo sisi, bibi harusi ni kiwiliwili. Bibi harusi huyu hapa, kuanzia hapa hadi chini. Hiki kichwa ni bwana harusi. Wakati atakuja kuchukua bibi harusi wake, ni kichwa kinakuwa kuungana na kiwiliwili. Bwana bariki sana.
Amen.
Kwa hiyo mke hana maamuzi. Ndugu, tunaishi wakati wa haki sawa. Aha, kwa ulimwengu haki sawa. Katika neno hakuna haki sawa. Mume yuko juu, mke chini. Ndio maana Mwanzo sura ya 3, sikieni. Baada ya kuanguka, mstari ule wa 16. Anasemaje? Et il dit à la femme,
Akamwambia mwanamke,
j'augmenterai la souffrance de tes grossesses,
hakika nitakuzidishia uchungu wako
tu enfanteras avec douleur,
na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto,
et tes désirs se tourneront vers ton mari,
na tamaa yako itakuwa kwa mumeo,
mais il dominera sur toi.
naye atakutawala.
Kule kutawala sio kutawala kwa kidikteta. Mpaka vinasema fanya. Ni msaidizi wako. Bwana bariki sana. Lakini kama kulikuwa yakini, upendo ndani kwa ajili ya mke wako, na kama ulipata ufunuo, utajua namna kumheshimu. Bwana bariki sana.
Amen.
Sio dekio.
Kuna mambo mtaka sikia kile nabii anasema sasa kulingana na hilo. Anasema hivi kwenye ujumbe Jehova Jireh sehemu ya pili ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 62, paragraph ya 20 na 21.
Paragrafu ya
Et la femme ne doit pas faire quoi qu'elle veut.
mwanamke hawezi kufanya analotaka kufanya.
La Bible dit qu'elle ne le doit pas.
Biblia inasema asifanye.
La femme est le sous-produit de l'homme.
Mwanamke ni zao chuka la mwanamume.
Tumesoma hapa katika Biblia. Yaani Mungu alitoa kitu fulani hapa. Sisi wanaume tuna ubavu pungufu. Alitoa umoja akatengeneza kitu kinaitwa upendo mwanamke. Kuna ndugu kila siku alikuwa anavurugana tu na mke wake, lakini yule dada alikuwa na akili ya Roho Mtakatifu. Ndugu akasema nimekuchoka, nenda kwa wazazi wako. Haya, ndugu sawa, dada akasema sawa. Fungasha begi lake, simama pale ndugu. Simama pale. Dada akachukua tu begi lake, naenda kwetu. Ndugu kacheka, ukali wote ukamwishia. Mimi nilitoka hapa, sina tena nafasi kwa wazazi. Mimi ni hapa, acha nirudi kule niliko toka. Ugomvi ukaishia hapo. Bwana abariki sana. Ndio hivyo, mimi nilitoka. Wewe ulipata ufunuo kama ni mimi.
Yeah.
Duniani kwetu tuliona mimi, kumbe nilitoka hapa. Kwetu sina tena nafasi. Biblia inasema utacha. Nishaacha wazazi wangu. Sasa wewe kuvurugana tu kidogo. Kujua kama mimi nina wazazi. Ah, kumbe bado wana wazazi. Ah. Msiwe hivyo, pata ufunuo wa ndoa.
Amen.
Sasa anasema l'homme était à la fois masculin et féminin.
Hata hayuko katika ule uumbaji wa asili. Hiyo ni kweli kabisa.
Endelee.
Alitolewa kwa mwanamume. Mwanamume alikuwa wote wawili, wa kike na wa kiume.
Aha.
Yeye aliondoa hiyo roho ya kike na kuiweka ndani ya ubavu uliotolewa ubavuni mwake.
Aha. Ah. Ah.
Sikilizeni.
Ehe.
Je, mliona wakati Rebeka alipoenda kumlaki Isaka?
Tumesoma huko.
Wakati aliporuka akashuka kutoka juu ya ngamia, yeye aliufunika uso wake.
Ehe. Ah.
Kwa nini? Yeye alikuwa akija kwenye kichwa chake.
Ah. Bwana abariki sana.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Ndio maana mnaona dada jinsi alivyo, hana na kichwa, kichwa ni ndugu. Maamuzi, mipango ni yeye, lakini ibidi kudiscuss, sio kulazimisha. Ni mtu na yeye ana vile anapenda. Sasa mkae, ongee, mupatane. Bwana awabariki sana.
Amen.
Kwa kuwa nimetoa hili neno fupi, ibidi sasa tuende kwenye sherehe.